Habari gani mwanafamilia wa Together Online, na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, komenti za watu hapa zimekuwa ni nyingi sana baada ya Mange Kimambi kuwa ameandika ujumbe wake huu kwamba Regrema Wema Sepetu ndo mwanamke pekee duniani na ahela aliyeambulia pete kutoka kwa Diamond Platnumz. Anasema kujibebesha mimba wala hakuwa na haja ya kujitia, yeye ni ulithiredi na pete akavishwa. Akasema aisee, ndio maana kuna mtu ana hasira kweli kweli, miaka nenda rudi na kujitia yeye mzuri, kujitia ako na hela, ila akashindwa ambulia pete kama Wema Sepetu kutoka kwa Diamond Platnumz. Akasema kwa kweli kitu inachoma kama pasi. Akasema nyambafu binti wa Sepetu aliyeimbiwa moyo wangu kizee mwenzangu mwanaume vile anamuona ni mapepe mapepe. Akaulizwa siku nikishua utanipenda? So akasema kwa kweli hawezi acha kumchukia Wema Sepetu hadi na kimbwa chake. So baada ya Mange Kimambi kuwa ameandika hivyo, komenti za watu hapa zimekuwa ni nyingi sana. Huyu hapa anasema kwamba Mange Kimambi anaendelea kufichua siri za bibi yetu wa South Africa. Anasema mpaka sasa hivi naona mapambano ya Zari pamoja na Wema Sepetu ni 3-1. Anasema Zari bado ushambulizi wake unaonekana uko chini sana.
Okay.
Huyu hapa akaja akasema kwamba Mange Kimambi bwana yupo sahihi kabisa. Zari ameumia sana kwa sababu amezaa na Diamond na wala pete hajapata. Kwa sababu kuzaa pia hata paka waga na mtoto. Angemuoa kweli. Kwanza kwa dini ya Kiislamu ukizaa nje ya ndoa huyo mtoto ni wa mama na sio wa baba, ni mtoto haramu. Kwa hiyo sioni cha maana sana Zari kuzaa na Diamond. Ingekuwa ndoa kweli tungesema mke halali wa Diamond Platnumz. Kwa hiyo Wema bado tupo juu, mwacheni odo wangu jamani.
Timu Wema anajivunia hicho kitu kwa sababu wenyewe nani Wema hakumzalia Mondi na alivishwa pete na Uncle Shamte anakuambia na posa pia ilikuwa imeshaandaliwa kwenda kwa Wema Sepetu, manake alikuwa ameshazamilia kumuoa kabisa huyu binti.
Alivishwa pete kwa Wema Sepetu. Huyu hapa akaja akasema kwamba kitanda kizai haramu jamani. Hivi tukija kukuchunguza wewe umezaliwa kwenye ndoa kweli? Sitaki makasiriko lakini. Huyu akasema mimi ni mtoto halali wa ndoa. Ndo maana najivunia sana. Anasema kwamba nawashukuru sana wazazi wangu kwa kuoana ndo nikapatikana mimi Fatuma Mejakunta. Anasema dear ex, najua unatumia ukiwa lakini alikuwa anamaanisha najua unaumia.
Unaumia. Okay.
Sasa maandika najua unatumia. So anasema kwamba najua unaumia lakini sijui ukiwa wapi aise. Huyu hapa akaja akasema kwamba nipo pande za Madiba my dear. Namshukuru Mwenyezi Mungu kwamba mshukuru Mwenyezi Mungu aisee kama umejaliwa hivyo. Anasema kwamba wazee wetu wa zamani walioana kwanza ndo wakazaa, alhamdulillah. Nimezaliwa pia kwenye ndoa. Nikabahatika kuitwa habibi. Sasa hivi kwamba sasa kuhusu kichwa kama Boflo na Boko watupe tu burudani. So
Kwa yuko kwa Madiba South Africa na yeye.
kwa Madiba kwa anasema kwamba sasa kuhusu kichwa Boflo na Maboko na Boko watupe tu, waendelee tu kutupa burudani.
Uendelee tu kwa maanake hana timu.
Kwa yeye Ashaboko na kichwa na Boflo waendelee kuchambana tu, lakini sisi tumezaliwa kwenye ndoa.
Kwa Ashaboko na Bof uendelee tu kuchambana. Kwenye ndoa. Ah, bana ise.
Akasema kwamba huu mchezo jamani hautaki hasira. Akasema kabisa yani, anasema Boflo kwamba Boflo kanyosha zake mikono, hataki fujo. Sasa sijui gaidi wangu kipenzi, gaidi wangu kipenzi cha mama, kipenzi cha Mama T, yeye anasemaje huko? Huyu hapa akaja akasema kwamba Mama T bibi kizee wako da Zari the Boss Lady eti bibi wa bongo noma sana aisee. Anasema kuzaliwa bongo hadi raha. Huyu hapa akaja akasema kwamba mimi nampenda Wema Sepetu jamani, ipo siku atarudiana tu na Diamond, aminini hilo kutoka kwangu.
Acha tuamini. Lakini yani ni kama vile changamoto.
Huyu anasema kwamba Mange Kimambi wivu tu. Anasema kwamba Zari humuwezi, atabaki hivyo.
Utabaki hivyo na wigi lako mmoja kama msukule. Anasema kwamba unataka kutuaminisha yeye ni mzungu, unataka kutuaminisha kwamba wewe ni mzungu. Angalia mguu jinsi ambavyo ulivyo mwembamba, wala havina uhusiano kabisa. Huyu mwingine anasema kwamba tatizo la Zari uswahili wake ni tofauti na muonekano wake, lakini wacha tuone
Hii itafikia wapi?
kwamba tatizo la Zari uswahili ni tofauti na alivyo
Uswahili wake ni tofauti na muonekano wake. Muonekano wake ni tofauti kabisa na matendo anayoyafanya.
na uswahili wake.
Si ndio maana yake hiyo?
Yeah.
Kwamba matendo ya Zari inatakiwa ajiheshimu au inatakiwa jinsi anavyoonekana, inatakiwa mdada fulani ambaye asijibizana na watu. Najua ukiwa boss pia inatakiwa kidogo usiwe na maneno maneno. Wewe ni tajiri, inatakiwa usiwe unaongea ongea sana.
Sasa kwamba Wema alitaka ujana, akachomoa mimba, sasa hivi ana kazi ya kulea mbwa. Achana na Zari wewe.
Jamani, hata kwamba alitaka ujana alafu mwisho wa siku mimba akawa anazitoa.
Kwa sasa kwamba Mungu amsaidie Wema Sepetu apate mtoto jamani, hadi huruma. Ipo siku Mungu atakupa atakupa mume na mtoto na nyumba pia. Umeingia sasa kwamba mwambie bibi yenu aache kiki Tanzania, kwamba mwambie bibi yenu aache kiki Tanzania kulea watoto. Okay, aache kiki Tanzania kulea watoto ajui, aache shobo Tanzania tushamsahau.
Nani sasa?
Si ndio Zari kwamba mwambie bibi yenu aache kiki, aache kiki Tanzania.
Zari. Okay, kulea watoto
Anasema kulea watoto ajui, aache shobo Tanzania tushamsahau.
Tushamsahau.
Sasa wanasema kwamba Zari si ndio anajua kulea watoto.
Si ndio anajua kulea watoto, Analea watoto vizuri nini, au kwa sababu ya zile mambo ya kijana wake mmoja kidogo ambao watu wanaona kama vile mambo yako poa.
Lakini wengine wanasema kwamba yule jamaa anacheza tu na akili za kibongo bongo.
Lakini sasa tatizo watu wanatafasiri, unajua ukionyesha vitu kama hivyo afu kwa umri fulani wanasema huyu jamaa mbona tabia za hivi. Unajua siku hizi mambo yasiyo poa.
Sasa kwamba sema hivi Diamond ndo kasharudi kwa Zari, suni tutasikia pete, kwamba suni tutasikia pete. Anasema kwamba na sio pete ya vichochoroni kama ambayo Wema Sepetu alipewa.
Suni atasikia kutoka kwa nani? Kwa Zari.
Yani Zari anarudiana na Diamond suni, so tutasikia pete hivi karibuni.
Zari ata Sasa yuko na mpenzi wake kweli yule mwingine daktari wanatarudianaje sasa? Inawezekana?
Sasa kwamba Wema matapishi tu, pete ya kung'ang'anizwa kuvishwa. Anasema mwanamke pekee ni Zari tu. Wema wa Mbagala utamfananisha na Zari Boss Lady. Anasema mke wa tajiri. Acheni kufananisha huo uchafu jamani.
Mke wa tajiri ndo Zari the Boss Lady.
Si yani
Okay? Sawa sawa. Kwa Wema Mbagala.
Bwana, kwa comment yako hapo chini, sisi tupita naona tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.